Leo nimekutana na Harmonize Casino. Amejaribu kama kunitisha wewe Baba Levo, lakini nadhani alikuwa anafanya utani, lakini kama alikuwa serious angepasuka.
Unaambiwa sasa hivi huwezi kula mjini bila kutaja neno la msanii Harmonize, na kama hujamtaja Harmonize utamtaja Kajala. Siku ya jana ilikuwa ni siku maalum kwa sherehe ya kuzaliwa kwa msanii Baba Levo, lakini cha ajabu, jambo kubwa ambalo limekuwa likizungumziwa katika sherehe hiyo ni msanii Harmonize, mmoja kati ya mtu ambaye alikuwa na husika mkubwa sana sherehe hiyo. Baba Levo aliweza kumzungumzia msanii Harmonize sana, ijapokuwa msanii Harmonize hakufika katika eneo hilo. Ni kana kwamba alitaka kuiboost happy birthday hiyo ifike mbali kwa kutumia jina la msanii Harmonize. Pia kuna jamaa mwingine ambaye atambuliki hapa mjini anaitwa Aristote, naye aliweza kumzungumzia msanii Harmonize sana, ijapokuwa msanii Harmonize hakuweza kuzungumzia kitu chochote kuhusiana na happy birthday hiyo, pia kuhusiana na Baba Levo. Hiyo ina maana kwamba huwezi kutoboa bila jina ya msanii Harmonize.